Usiteseke. Na ndiyo maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Shida yako huna maarifa, lakini naomba nikwambie, Biblia imesema huyu Bwana akasema, sio mimi tu nina mamlaka. Anasema nimewapa mamlaka yote ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo hakuna mapepo, hakuna baba yake mapepo, hakuna mchawi, wala hakuna shetani mwenyewe wa kusimama mbele yako atakayeweza kukurudisha nyuma, isipokuwa wewe. Maisha yako yana mchango wa kujirudisha nyuma, wala sio shetani. Shetani hana uwezo.
Satan is not.
Shetani hana uwezo wa kukurudisha nyuma, isipokuwa ni wewe unajirudisha nyuma.
Amen.
Wewe tu ndio unaamua kurudi nyuma. Unajua namna gani unarudi nyuma? Unafikiri unafanya maendeleo, unafanya maendeleo, unakimbia na maendeleo, unasema mimi nataka niwe na mtu wa heshima, niwe mtu muhimu sana kwenye hii dunia. Sawa, utapokea uheshimiwa, lakini inawezekana wakati unakimbia ili uwe mheshimiwa, adui anakunyang'anya vya kiroho. Hongera kuwa na heshima. Kuwa na heshima ni nzuri sana, na mimi napenda heshima, lakini kadri unavyokimbia kutafuta heshima ya dunia hii ndivyo unavyopungukiwa mambo ya rohoni. Lakini sikiliza, ukiyaelewa maneno ya huyu Bwana wa mabwana aitwaye Yesu, anasema nimepewa mamlaka yote, nina mamlaka yote, nina mamlaka yote. Huyu Yesu ni wa ajabu sana. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Hebu chukua neno hili kwa imani, ulifanye liwe la kwako, ulifanye liwe maisha yako, utembee nalo. Hakuna mchawi, hakuna baba yake mchawi atakayekutesa. Jana nimesema binadamu tumefika mahali tumeenda mbali wenyewe, ya kwamba kwa kuwa wanadamu wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Bwana aliamua kuwaacha ili roho chafu ziwashughulikie. Lakini naomba nikutie moyo ya kwamba uko mahali sahihi. Hatuhitaji maelezo ya kitoto. Mara nyingi maelezo ya kitoto ni ya kubembelezana. Oh, tunabembelezana, tunabembelezana. Rafiki, hapa tuko kwenye ndoa. Nendeni mbembelezane huko kwenye ndoa zenu. Lakini tunapokuwa kwa Bwana tukitaka kushinda, sikiliza, shetani kama simba angurumaye anamtafuta mtu aliyekaa kishamba kishamba ili ampitie. Sikiliza neno kubwa linalofuta hilo. Bwana, haleluya, ametupatia mamlaka. Hata angejiinua, sisi bado tunapanda juu, tunamkanyaga juu kichwani. Oh, haleluya! Acha kawaida. Nataka tumalize, wala sitaki kwenda mbali. Nataka niseme hivi, watu wote waliookoka, acha uzembe. Watu wamekuwa wazembe, tukiwaambia njoni tuombe hawataki kuomba, kana kwamba wakiomba mimi ndio nabarikiwa, kumbe wao ndio wanajibariki kwa Bwana. Kama ni mapepo hayatakuweza wewe. Mimi nilishajiganga kwa Yesu, nimejiganga kwa Yesu, na nimewaambia watu, nimekutana hata na wachawi, nimewaambia acheni, acheni.
Watoto, nioneeni mimi, njoni kwangu, maana mimi ninachojua hata nikifa leo, wewe ni kama wamesukuma chura kwenye maji, ninaelekea kwa Baba, ninaenda kwa Baba yangu, sina shida. Dunia imechafuka, hatuwezi kunyamaza, lazima tuseme. Mzee Mungu amesema, akaenda kama mlevi anadondoka. Unafikiri ilikuwa kawaida? Wako watu wabaya wanataka kuondoa maisha yako. Tukikushauri uje uombe, unasema hawa akina Gileadi. Ngoja tukuambie, ukitaka uache, lakini sisi hatutaacha, sisi tutasonga mbele. Na ninyi wanandoa, acheni ujinga. Wanandoa, Yesu asifiwe. Wanandoa, Yesu asifiwe. Wanandoa wamekuwa wajinga kuliko kawaida. Sikiliza, wanandoa wanajua namna ya kuhamasishana ili wapate ada za watoto. Na hivi tunarudi shuleni, wanahamasishana sana, wana vikao vingi, mtoto anaendaje shuleni. Lakini cha ajabu, hawa wanandoa ni wachache wanaohimizana, mbona wewe hujaenda ibada? Hayo hiyo agenda kwao haipo. Kama yuko baba mkali, yuko wapi anayehimiza mke wake kwenda kwa ibada? Wanabembelezana tu, wanadekezana, wa baby baby, baby, mpaka mtaingia jehanamu. Mnaambiana baby. Lazima uwe mkali kwamba twende kwa ibada. Kama anakataa au amekataa, lakini wewe umesema. Yuko wapi mama mwenye uwezo wa kushawishi? Anashawishi ili apewe vitenge peke yake. Yuko wapi mama mwenye uwezo wa kushawishi mume wake aende kanisani? Wengi ni kuambiana ambiana mambo ya kawaida. Nataka nikwambie, hakuna Ukristo wa kanisani. Ukristo unaanzia pale nyumbani, vile mnavyokaa, vile mnavyozungumza, mnavyosikilizana, hapo Ukristo unaanzia hapo. Tunafanya usanii, lakini sikiliza, ni wakati wa kuelewa hili neno. Anasema kaeni hapa mjini mpaka mvikwe uwezo. Yesu sio mjinga. Yesu aliona hawa wanadamu wakienda peke yao hali itakuwa mbaya, hawa watauliwa huko, watapigwa, watachanganyikiwa. Lakini akasema kabla hamjaenda rafiki, hebu mvikwe uwezo, uwezo, uwezo. Na kama kuna mambo magumu ambayo wanadamu wamekataa, tuna jitihada katika mambo mengi, tuna jitihada katika biashara, tuna jitihada katika kilimo, tuna jitihada katika shughuli mbalimbali, lakini ni wachache wenye jitihada kwamba wajazwe na nguvu za Roho. Wakiona aliyejazwa leo hii mpaka kwenye makanisa ya Kipentekoste kuna watu wakiona aliyejazwa wanashtuka, wanashangaa. Kwao hiyo sio agenda, lakini nataka niseme ndio hapo umefungua mlango wa shetani kukutesa. Kuna watu mpaka leo wakilala wanakunjwa kama migebuka ya Kigoma. Wachawi wamepata nafasi ya kuingia mpaka nyumbani, wamekukunja. Lazima uchukie hali hiyo.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kisiwepo kitu cha kuwatesa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kisiwepo cha kuwatesa, maana mimi rafiki yenu nimepewa mamlaka. Sasa rafiki yako ana nguvu, alafu wewe unateseka. Kuna watu wakiota ndoto wameota wamekaa na wafu, piga stori na waliokufa. Hii inaonyesha kwamba nao wanaelekea kufa, hata kama sio leo, lakini siku akifa, maana yake sehemu yao ni pamoja na hao. Sasa hawa naongea nao, sijui anaongea na Ibrahimu, mimi sijui. Anaongea na watakatifu, mimi sijui. Lakini kama anaongea na mtu aliyekuwa mchawi, tafsiri yake naye roho yake inaungamanishwa na mchawi. Lazima ujue wewe ni mtu wa aina gani. Na nimesema jana kwamba leo hii roho ya zinaa imetupwa duniani, imeinuka duniani, hali ni mbaya. Unashangaa mpaka na watu ambao tulitegemea wangeweza kusimama katika viwango vizuri, nao wanafanya zinaa kwa kutaka au kutokutaka, kwa sababu hiyo roho imemwagwa duniani, inawapepeta watu. Mtu anaweza kafanya zinaa, basi ufanye zinaa, lakini inamaanisha tu kwamba unafanya zinaa katika usingizi. Yaani ukiota ndoto unafanya zinaa, na wewe mwenyewe unajua. Hata kama ungekaza macho unasema unajua mimi ni mheshimiwa, lakini mbele ya ndoto unajikuta unafanya zinaa. Ghafla unashtuka, nini hii? Huyu aliyekuwa hapa ni nani? Tayari. Na wengi wa hao ndoa zao zimeharibika, haijalishi na ndoa au hana ndoa, ndoa zao zimeharibika. Na yeyote anayekutwa katika mambo hayo, kama ni mwanaume hataki mke wake tena, kama ni mwanamke mume wake hamtaki tena, sio ajenda kwake tena. Na wengine mmekuwa watu wa ajabu bila kujua chanzo ni nini, lakini nataka nikwambie chanzo ni udhaifu wako. Na sasa shetani amekuja kuiba ndoa ya huyo mama. Tayari huna uwezo tena, hata ukimwangalia unaona alikuwa beautiful, lakini siku hizi sasa hafai tena. Unasema huyu ni kama nilikosea hivi, ubwege bali ule mtu mpaka nachumbia kama mtu kana hii. Kwani kuna roho imeingia ndani. Sasa Bwana akasema msitoke mjini wa ndugu. Lazima kuwa na moto wa Roho Mtakatifu, nguvu za mbinguni zikufunike rafiki, usiwe na jambo linalokutesa, maana Biblia inasema tukimjua Bwana tunakuwa huru, na ile kweli inatuweka huru. Tukimjua Bwana tutajua ukweli, na ukweli ni huu: Bwana amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sisi tuko huru, tunatembea huru, hatuna mashaka. Pigia Yesu makofi, hatuna mashaka. Paulo anafika mahali kitabu cha Wagalatia anasema mtu yeyote asinitabishe, maana mwilini mwangu, oh haleluya, ninachukua Asinitaabishe mtu. Na mimi nasikia ukali kweli kweli, nasikia hali ya sijui ni uinjilisti mimi sijui, lakini nasikia ukali. Mtu anayezubaazubaa sasa hivi sitaki kumwona. Nasikia nataka kuambatana na wale ambao wanasikia moto, ili tuwashe moto, tupindue Kasulu, tupindue Kigoma, tupindue Tanzania. Inawezekana, maana Bwana si dhalimu, amepewa mamlaka, na ile mamlaka amesema nimewapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Naona moto unaanza, naiona neema inatokea, naona milango inafunguka. Bwana ambaye si dhalimu anakwenda kufanya jambo jipya, kama tukikubali, kama tukishikamana na kuambia Bwana anafanya jambo kubwa na miujiza itashuhudiwa kwenye madhabahu hii. Sema amen, sema amen, sema amen. Miujiza itashuhudiwa hapa kwenye hii madhabahu. Mtu yeyote asinitaabishe. Mwilini mwangu ninachukua chapa za Kristo, na yote. Kama una hoja ya kuongea ya maana niletee, lakini mambo ya kawaida nasema hivi sitaki. Nataka kuona watu wenye nguvu ambao wanaweza kusukuma injili, hao ambao wanaweza, wamekasirika, wamechukia, wameona mabaya yameongezeka, wasukume injili. Hao ni rafiki zangu, hao tutatembea pamoja, hao nawapenda sana, hao Bwana anawapenda. Acha maneno ya mideko. Kuna watu yani wanafinye kabisa. Mwangalie jirani yako. Huwezi kumshinda shetani kwa mideko ya kitoto. Anaenda mi wamenikwaza, wamenikwaza. Acha mtoto. Wamekukwaza hivyo, unafikiri hapa unaishi mbinguni? Unaishi mbinguni? Hey, wamenikwaza mimi na kanisa lao naacha. Acha, toka. Wamenikwaza mimi siwaelewi, nenda kwa wanaokuelewa. Lakini wale ambao wanasikia moto, haleluya, hao wenye moto, hebu tushikamane, tusonge mbele. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, naiona baraka inaandaliwa, iko baraka inaachiliwa kwa kanisa la Murusi, iko neema ya Bwana inatokea. Haleluya, haleluya. Naiona baraka inatokea. Naona mtu mmoja anainuliwa hapa. Kuna viwango Bwana anataka tupeleke. Kuna neema Bwana anaiachilia kwetu kama tukielewa majira na nyakati, na kwamba wakati huu ni wakati wa kuinuliwa. Na kwambia utainuliwa. Pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea kubarikiwa katika jina la Yesu. Bwana na akubariki mpaka ushangae. Bwana akubariki mpaka ushangae. Bwana akubariki mpaka Ya wainjilisti, naona moto wa Bwana unaanza kuwaka. Naona moto wa Bwana unaanza kuwaka kwenye madhabahu ya Murusi. Naona moto unawaka kwa kwaya ya Shalom. Naona moto unawaka kwa kwaya ya Uamsho. Naona moto unawaka kwa MTC. Haleluya. Ribo Raba yako. Yes. Bwana na akuinue. Bwana akuinue. Mwaka 2025 sio mwaka wa kawaida, ni mwaka ambao wewe hutabaki kama ulivyokuwa. Bwana atakuinua na waumini wenzako watashangaa. Haleluya, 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 haleluya. Moto upo, moto upo, moto upo. Naona moto unaanza kuwaka. Naiona neema ya Bwana inatokea. Nasema kama nabii sasa, naiona neema ya Bwana inatokea. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea, pokea. Bwana abadilishe hali ya maisha yako. Bwana akuinue katika jina la Yesu aliye hai. Simama juu tafadhali. Haleluya. Namuona Bwana akiwatokea watu. Namuona Bwana akiwabariki watu. Naona Bwana akiachilia nguvu zake kwa watu. Hao watu naomba wewe wa kwanza. Naiona neema ya Bwana inaachiliwa kwako. Haleluya. Praise tafadhali. Moto ukushike, uwashike watu wote, uwashike watu, kundi la praise, kundi la praise, kundi la praise, kundi la praise. Moto uwake, acha kuimba kawaida, nenda rohoni zaidi. Oh, ngome za shetani zinaanguka, adui anaanguka kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Huyu Bwana nimpe nini? Nimpe nini Bwana? Bwana pokea sifa. Nimpe nini Bwana? Maana naona anahudumia watu wenye tabu mbalimbali. Bwana anatenda, Bwana anazifuta, Bwana anaziondoa. Naona katika ulimwengu wa roho, naiona neema ya Mungu inakuja kwako. Ruhusu nguvu za Bwana, ruhusu Roho Mtakatifu. Hayo magonjwa hautayaona tena, hayo yanayokutesa Bwana amepewa mamlaka. Yes.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Kama wewe ni Pentekoste, hebu ingia rohoni, acha uzembe, acha uzembe. Hapo ndipo iko baraka yako. Baraka yako inaachiliwa, baraka yako inaachiliwa. Oh, hallelujah. Nasubiri neema yako Bwana. Ingia rohoni, ingia rohoni rafiki. Nasubiri. Nasubiri. Asante, asante, asante. Neema ya Bwana iko hapa. Uweza wa Bwana uko hapa. Naona Bwana akikutokea. Naona Bwana akibadilisha maisha yako. Naona Bwana akifuta magonjwa yako. Naona Bwana anakutembelea kama rafiki, kama rafiki, kama rafiki. Anataka akutie moyo. Ni kweli umekuwa na uchungu kwenye moyo wako. Roho wa Bwana yuko hapa. Roho wa Bwana yuko hapa. Hebu sasa paza sauti yako. Paza sauti yako sasa. Mwambie Bwana akuguse. Mwambie Bwana afanye jambo katika maisha yako. Mwambie Bwana, paza sauti yako. Kama ni magonjwa yanahama, kama ni mateso yanahama, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimesimama mbele yako kukutesa, Bwana anakipiga, Bwana anaking'oa, ana mamlaka yote. Muziki wa chini chini tafadhali, muziki wa chini. Lakini pia lazima uwe makini pia, usikae kwenye kupiga tu. Lazima twende wote mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Bwana anafanya jambo, na kama yako mapepo lazima